Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Siku moja, kama wewe ni Msamburi kama mimi na zile tunasema besheta ngenge. Siku moja watu watatu walialikwa kwa sherehe, na hii sherehe ilikuwa na sheria. Sheria ambayo ilikuwa kwa hii sherehe ni ya kwamba kila mtu atalete silaha ya kukulia. Basi mtu wa kwanza kualikwa alikuwa ni Msamburi, akafikiri ni sherehe ya kukula nyama. Kwa hivyo akasema yeye atabeba kisu. Sisi tunaitaka kisu rotwe. Atabeba kisu, na wakati watalete nyama, yeye atakuwa chonjo na kisu yake, na ataenjoy hiyo sherehe kwa sababu atabeba kisu. Wa pili akawa ni jirani wetu, alikuwa anatoka hapo Kimilili, akafikiri ni sherehe ya kukula maponi. Maponi ni viazi vya kienyeji kwa wale ambaye hawaelewi hiyo lugha. Kwa hivyo yeye akaamua yeye atabeba uma, na yeye akakaa na uma yake tayari. Maponi ikiletwe atashambulia vilivyo. Watatu alikuwa ni Mnandi. Hakuna sherehe kama rafiki yangu mwenye anakaa pale, hakuna sherehe kwa Wanandi inakosa mchele. Sijawahi kuona mimi, nimekuwa padri miaka mingi, na sherehe yao yote inakuwa na mchele. Kwa hivyo akasema yeye atabeba kijiko. Kwa hivyo wageni watatu wakakaribishwa. Na nyinyi mnajua kama kina nyanya yangu walikuwa hao, kina nyanya yangu walikuwa wakileta chakula vile ilivyo. Yaani ungeona tu, unaona ugali inaletwa kwa sababu hata haikuwa imefunikwa, unaona. Lakini wamama wa siku hizi wanachanganya sisi kisaikolojia, kwa sababu wanaweka chakula kwa hotpot, hatujui tutajitayarishaje kukula. Unajua hujajitayarisha utakulaje? Kwa hivyo walipofika hiyo nyumba, walikuwa wameweka chakula kwa hotpot na imefunikwa, na kila mtu akapatiwa